Sasa mimi hapa nataka niwaambie kitu kimoja, watu wa Kariakoo na Jangwani. Yale masuala ya kanuni kupindishwa pindishwa wasije nayo 2025 26. Wasije nayo kabisa, kwamba sisi hapa ni wakubwa, kanuni itapindishwa. Wasahau hicho kitu.
Kwa kuna mtu hapa anaweza akacheza na moto.
Sio kucheza na moto. Yaani sasa hivi bodi ya ligi ni kanuni kanuni. Si mwaka jana si sekeseke la kanuni.
Na watu wakasema tuheshimu kanuni.
Mtaka kanuni ziheshimiwe? Sasa kanuni zinaenda kuheshimiwa 25 26. Ndio maana yeye hahusiki na mpira. Yuko pembeni. Kwa hiyo isije katokea sekeseke ya bodi ya ligi mkamhusisha Karia. Hahusiki. Ila yeye anaongoza mpira. Sasa basi, mlitaka kanuni zitumike mwaka jana. Busara hamtaki kabisa busara. Si ndio? Sasa 25 26 ni mwendo wa kanuni.
25
26 ni mwendo wa kanuni. Bodi ya ligi ambao wanasimamia kanuni za mpira walifanya fair sana. Walitumia busara sana kuliko kanuni. Busara zilitumika miaka mingi. Sasa hivi tunatamani kuona kanuni tu, no busara. Busara za nini? Yaani mtu aje
Afu kama amekazia sana rais.
Ndivyo ilivyo. Kwa mfano kama mimi mdau wa mpira, sitamani kuona busara 25 26.
Mtazamaji, tunafahamu kabisa baada ya uchaguzi hatimaye Wallace Karia amekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF siku ya hii leo kuongoza kwa miaka mingine. Niko na Peter Passion hapa, mchambuzi wa mpira wa miguu. Bwana, hayawi hayawi hatimaye amekuwa Karia tena madarakani.
Karia tena madarakani kwa sababu alikuwa ni mgombea pekee kwenye nafasi hiyo. Kwa vyovyote vile lazima awepo madarakani. Na nilikuwa nasikiliza kitu hapa. Kunajua kuna watu wanamsema Karia ndo anaendesha mpira. Anaendesha nini?
Mpira.
Mpira. Msikize hapa anachokiongea.
Kidogo la kumsema Karia kuhusu hiyo ligi yenu na hizo timu zenu pendwa. Sasa labda mnitafute na jingine. Mimi niko kwenye suala la kuhakikisha kwamba naenda kwenye yale ambayo yapo. Tulikuwa tunawaangalia, lakini sasa hivi tunahisi kwamba wako vizuri, wanaweza wakaendelea wenyewe, lakini sio lile swala la kusema iwe huru huru, hapana. Mpira wa Tanzania tumekasimiwa TFF. Kwa hiyo masuala ya hiyo ligi yenu Karia hahusiki tena.
Karia kwa mantiki hiyo hahusiki tena na ligi yao.
Yaani yeye hahusiki kwenye maamuzi ya mpira. Yaani ukimtafsiri vizuri hapa.
Yeye anahusika kwenda kuongoza.
Yeye kusimamia mpira, kuongoza mpira. Kwa hiyo yeye afanye maamuzi ya mpira. Ndio maana kuna bodi ya ligi. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba bodi ya ligi iwe huru. Hapana, bodi ya ligi haiwezi kuwa huru kwa sababu mpira umekasimiwa TFF, sio bodi ya ligi. Fafanua, tumia mind. Kwa hiyo mpira umekasimiwa TFF.
TFF.
Yaani kukasimiwa ni wananchi kumpa mtu akiendeshe kitu.
Kuwapa mandate.
Yaani kuwapa mamlaka ya kusimamia.
Kwa hiyo lile ombi la Dar es Salaam Young African rasmi haliwezekani.
Lipi hilo?
La kusema kwamba bodi ya ligi iwe huru. Au umesahau Passion?
Sasa bodi ya ligi ndio imekasimiwa mpira?
Asa walitaka bodi ya ligi iwe huru na amezungumza hapa haiwezekani.
Haiwezekani bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi haijapewa mamlaka kusimamia mpira. Iliyopewa mamlaka kusimamia mpira ni TFF.
TFF. Ambao
TFF rais wake ni Wallace Karia.
kwa TFF ndio imeizaa bodi ya ligi.
Ndio maana yake. Ndio maana yake, ndio maana mwajiriwa wa CEO wa bodi ya ligi anateuliwa na anatoka kule TFF.
Miaka mingapi tena? Minne?
Minne hiyo. Back to back. Sasa mimi hapa nataka niwaambie kitu kimoja, watu wa Kariakoo na Jangwani. Yale masuala ya kanuni kupindishwa pindishwa wasije nayo 2025 26. Wasije nayo kabisa, kwamba sisi hapa ni wakubwa, kanuni itapindishwa. Wasahau hicho kitu.
Kwa kuna mtu hapa anaweza akacheza na moto.
Sio kucheza na moto. Yaani sasa hivi bodi ya ligi ni kanuni kanuni. Si mwaka jana si sekeseke la kanuni.
Na watu wakasema tuheshimu kanuni.
Mtaka kanuni ziheshimiwe? Sasa kanuni zinaenda kuheshimiwa 25 26. Ndio maana yeye hahusiki na mpira. Yuko pembeni. Kwa hiyo isije katokea sekeseke ya bodi ya ligi mkamhusisha Karia. Hahusiki. Ila yeye anaongoza mpira. Sasa basi, mlitaka kanuni zitumike mwaka jana. Busara hamtaki kabisa busara. Si ndio? Sasa 25 26 ni mwendo wa kanuni.
25
26 ni mwendo wa kanuni. Chuma kimeshasema.
Tunakwenda kumpata bingwa halali kabisa.
Siku zote tunapata bingwa halali.
Ndio tunapata bingwa halali ambayo ana, kwa sababu kama sasa hivi bingwa amepatikana, nacheza sichezi, napigwa sipigwi, lakini dakika za jioni bingwa akapatikana. Maana yake tunapoheshimu kanuni, unapokosea unaadhibiwa hapo hapo.
Yaani ukikosea kanuni inachukua muda wake na adhibu. Lakini pia hivi vilabu vya Simba na Yanga vimebebwa sana. Yaani bodi ya ligi na bodi ya ligi ambao wanasimamia kanuni za mpira walifanya fair sana. Walitumia busara sana kuliko kanuni. Busara zilitumika miaka mingi. Sasa hivi tunatamani kuona kanuni tu, no busara. Busara za nini? Yaani mtu aje.
Afu kama amekazia sana rais.
Ndivyo ilivyo. Kwa mfano kama mimi mdau wa mpira, sitamani kuona busara 25 26. Mimi sitaki kuona busara. Hata sisi waandishi wa habari tumeambiwa tutumie ithibati.
Hapo sasa.
Kama una ithibati, hii mic unashika vipi?
Wenye ithibati tunashika mic, tunafanya interview na Peter Passion.
Ndio maana yake nakwambia. Sasa kama sisi waandishi wa habari tu kuna ithibati, basi kanuni zifanye kazi kweli kweli. Kwa sababu huu mpira wetu kanuni zilipindishwa muda mwingi sana kwa kuona kwa kuwapa favor sana hawa Kariakoo, kwa sababu wanawatuwakisha kimataifa, wanatangaza nchi, wanafanya kila kitu kwa ukubwa, lakini pia busara zilikuwa nyingi kuliko kanuni. Sasa basi kanuni inavyotaka ifanye kama ambavyo ilivyo, kwa watu wanyoke. Yaani ukiambiwa si kwamba tunatakiwa tu pre-match meeting ni saa ngapi, fika mapema, si ndio?
Ndio.
Ukija kwenye maji hii chuma inakuja kinyume nyume, hatutaki hizo biashara hizo. Imani za kishirikina hatutaki kabisa.
Watu wanaanza kupiga reverse.
Hatutaki hizo vitu.
Ndio maana umetanguliza watu wa Kariakoo na Jangwani.
Hawa ndio wanaongoza kwa busara inatumika sana kwa upande wao.
Kwa mantiki hiyo, bila kupesa macho wanaongoza kuvunja kanuni.
Ndio hao. Yaani ngoja ni kwa mpaka ligi inaisha, kahesabu faini za Yanga, faini za Simba. Yaani hesabu mpaka ligi inamalizika. Hesabu faini za Yanga, hesabu faini za Simba.
Lakini wao wanaamini mpira ni wa kwao.
Nani sasa unaamini?
Kwa nini kama uamini kama mpira wa kwao, kwa nini wavunje kanuni?
Ndio maana nakwambiaje, busara zilitumika sana kipindi hiki. Sasa 25 26 no busara, ni mwendo wa kanuni. Yaani kanuni ni kama panga. Yaani jinsi ulivyokuja ndivyo ambavyo unachukuliwa. Chuma kimeshasema kisiki na mpira. Wallace Karia miaka 4 kimechukua tena madaraka. Kwa hiyo iko hivi. Mimi binafsi
ya mwisho lakini kwake.
Iwe ya mwisho ikiendelea, wewe una wasiwasi gani?
Ni kiongozi mzuri mpaka tulipo sasa hivi tunachane Peter.
Na tunaenda kwenye AFCON.
Karia huyu huyu.
25, 26, 27, 28. Yaani hapa 29 tumsubirie. Ndio chuma kinaendelea kufanya kazi. Na of course katika utawala wake tumeona vitu vingi vinafanyika. Tumeona hapa draw ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup inafanyika Tanzania. Hizi ni juhudi zake pia. Tumeona pia CHAN imekuja, si ndio juhudi zake pia. Timu ya taifa back to back kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira michuano ya CHAN tunashinda mechi 3 mfululizo. Hii ni record.